Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Agosti 19 mwaka 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge, amefunga rasmi mafunzo ya kati ya uchunguzi kwa maafisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Mafunzo hayo yaliyokuwa yakifanyika katika Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kibaha, mkoa wa Pwani. Mafunzo haya yalianza Juni 27 mwaka 2022 na yanahitimishwa leo Agosti 19 mwaka 2022. Akiongea katika kufunga mafunzo hayo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema.
Niwaombe twende tukawe na mkakati wa kuhakikisha tunajenga mazingira ya rushwa kuzuiwa kwa nguvu zetu zote. Na hiyo tutaweza tu kama tutaifanya TAKUKURU iwe ni ya watu, ni shirikishi kwa watu. Tutapata taarifa zote kupitia kwa jamii hii ya Watanzania. Kuna rushwa kwenye zahanati, tukiipeleka TAKUKURU kwa watu watatuambia kuna nesi anauza dawa zetu, kuna daktari hatibu wagonjwa bila rushwa, kuna mradi kwenye kijiji chetu wa ujenzi wa shule haijakamilika kwa sababu inaonekana fedha zimefanya nini, zinataka kuliwa. Tukiweza kuwa na watu tukaipeleka TAKUKURU kwa watu, kwa wananchi, kwa Watanzania, tutapata jeshi kubwa la kutusaidia kuzuia. Tutapata taarifa nyingi za matukio kabla hayajafanyika. Tutoke hapa, mitazamo yetu ni kwenda kuhakikisha tunazuia, lakini hatusemi mkaacha kupambana nayo ikiisha kuwa imetokea. Hapo ni lazima twende sambamba. Wale wote wala rushwa twende nao sambamba.
Mtazamaji, TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuongea na baadhi ya washiriki wa mafunzo haya na hapa wanatueleza manufaa waliyopata katika mafunzo haya husika.
Kimsingi mafunzo haya yamekuwa ni muhimu sana, pia yametujengea uwezo mkubwa kama viongozi na viongozi watarajiwa. Kama tunavyofahamu ni mafunzo ambayo ni mafunzo ya kati ya uchunguzi, mafunzo ambayo yanatolewa kwa viongozi ama watu ambao wanaandaliwa kuwa viongozi wa taasisi au wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa na miezi miwili ambayo kiukweli ni miezi ambayo tumejifunza mambo mengi sana katika nyanja zote za mapambano dhidi ya rushwa na pamoja na uzuiaji, lakini pia nyanja za uongozi na utawala na vitu vingine kama hivyo.
Kupitia mafunzo haya tumepata mafunzo mahususi ya kuboresha jinsi gani ya kufuatilia rushwa isitendeke, hususan katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Wakati mwingine tumekuwa tukisubiri labda tuone jambo lime, lakini sasa hivi tunaona kwamba tumeelekezwa angalau tukuboresha hatua kwa hatua kwa hatua jinsi ya kufuatilia hii miradi, mwisho wa siku tupate vitu vyenye matokeo chanya.
Tumefundishwa ile theory of change. Theory of change kwa maana kwamba tunatoka katika eneo la kuangalia process, tunaenda kwenye results. Kwa hiyo mafunzo haya kwangu naona kama vile yamekuwa ni hatija sana, na tulikuwa tuna kiu sana ya kuyapata. Kwa sababu tumeyapata, naamini pia management kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi wana matarajio makubwa kwetu kwamba tunaenda kufanya nini. Na sisi tunaweza tukaahidi kwamba kila ambacho tumekipata tunaenda kuleta mabadiliko. Mabadiliko katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo naamini mafunzo haya yamekuwa ni ya msaada sana, na tunaomba yaendelee kutolewa hata kwa wale ambao wako nyuma yetu.
Kupitia mafunzo haya ambayo tumeyapata sisi kama watumishi wa TAKUKURU, kwa kweli binafsi nimejifunza mambo mengi, masuala ya kuboresha kwenye uchunguzi, kwenye uelimishaji umma, kwenye uzuiaji rushwa kwa ujumla. Na kama tunavyofahamu sasa tunahitaji kuona matokeo, kwamba taasisi inahitaji kuona matokeo, lakini hata wananchi wanahitaji kuona matokeo. Zile kazi tunazoenda kuzifanya Tunaziboresha vipi? Kwa hiyo mafunzo haya yamenijengea uwezo mzuri, uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya mabadiliko katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwamba wananchi sasa wanahitaji kupata ujumbe gani, wanahitaji kupata nini, lakini na wao sasa matokeo yake ni nini? Kama ni kwenye miradi, miradi itekelezwe kwa kiwango na kwa wakati, lakini tuhakikishe kwamba tunafanya uzuiaji mapema kama ambavyo tumekuwa tukielekezwa na kusisitizwa.
Katika mafunzo haya ambayo tumeyafanya hapa Kibaha yameletea mabadiliko mengi na kubadilisha fikra na mtazamo wa kufanya majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kama yale yanavyobainishwa katika utoaji wa elimu kwa umma, ufuatiliaji wa miradi na katika masuala pia ya uchunguzi. Nikiongelea katika masuala ya elimu kwa umma, nimepata mwanga kwamba namna gani tuweza kuwaelimisha jamii, kuwashirikisha jamii katika uelimishaji wa masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya rushwa, na vile vile jinsi kutengeneza vipindi bora vitakavyowaelimisha jamii na wananchi katika madhara ya rushwa na pia kujua haki zao mbalimbali.
Naitwa Julius Msoka, ni afisa mchunguzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Vile vile mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa mafunzo ya kati ya uchunguzi Intermediate Investigation Course inayofanyika katika chuo cha Mwalimu Julius Nyerere, shule ya uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere iliyoko Kibaha mkoani Pwani. Tumejifunza mambo ambayo tumepata mafunzo mbalimbali katika majukumu ya TAKUKURU ambayo ni kuzuia na kupambana na rushwa. Kama inavyofahamika kwamba serikali imekuwa ikitenga fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zinazostahili. Sasa ni jukumu la TAKUKURU kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hizo. Tumefundishwa mambo ya mifumo, jinsi ya kufuatilia fedha za serikali kwenye mifumo, lakini vile vile katika chunguzi tumepata tools mbalimbali katika kufuatilia, kufanya chunguzi ambazo zinakuwa na tija.
Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana katika kuwapa maarifa maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na kuwajengea uwezo kuhusiana na majukumu ya taasisi hii ambayo kimsingi ni yanahusiana na mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia mafunzo haya yamelenga kuwajengea uwezo katika eneo la uongozi, kwa sababu wengi wa watumishi au washiriki wa mafunzo haya ni viongozi ambao wana nafasi za uongozi katika maeneo ya mikoa, makao makuu, wilaya pamoja na vituo maalum. Na kwa sababu hiyo mafunzo haya yalilenga kuwapa ujuzi katika usimamizi wa rasilimali watu na rasilimali zingine, usimamizi wa utekelezaji wa majukumu ya taasisi na namna gani vile vile viongozi hawa wanavyoweza kuimarisha mahusiano ya ndani pamoja na mahusiano na wadau wengine wa nje ambao sisi tunashirikiana nao katika mapambano dhidi ya rushwa, wakiwemo wananchi wa kawaida ambao wana mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya rushwa.
Wito wangu kwa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa, naomba wafahamu kwamba jukumu la kupambana na kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu la kila mwananchi, kwamba bila ushirikiano wao TAKUKURU haiwezi kufanikiwa. Bila ushirikiano wao katika usimamizi wa miradi ya maendeleo na kutoa taarifa, jukumu hili la kupambana na rushwa halitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba waendelee kutupa ushirikiano TAKUKURU na serikali kwa ujumla katika kutoa taarifa na kusimamia miradi ya maendeleo.
Wito wangu kwa wananchi washirikiane na TAKUKURU. TAKUKURU tukiwa sisi kama TAKUKURU wenyewe hatuwezi kufanikiwa, lakini jamii nzima ikishirikiana na sisi tutafanikiwa katika mapambano haya, na hususan katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Kama tunavyosema tuzuie, sababu haipendezi kwamba jambo linatendeka, labda kwa mfano kama tunajenga mradi wa kituo cha afya, baada ya wananchi kunufaika na zile huduma za kiafya, mwisho wa siku tunasema hapa rushwa imetendeka, mradi haujakamilika. Lakini kama wananchi wakishirikiana na sisi kutupa taarifa na sisi tukawa tunafuatilia ngazi kwa ngazi, mwisho wa siku mapambano haya yatafanikiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.